Wananchi, kuwatumikia wananchi. Bunge linalofanya kazi hiyo vizuri ndio bunge lenye heshima kwa wananchi, na sio bunge la adhabu, sio bunge la kudhalilisha.
Nilisahau kusema muda nadhani. Kwa kawaida huwa tunafanya dakika tano tano, lakini kwa hii nitawapeni dakika 10 10.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Katika mazingira kama hayo, Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya adhabu zilizotolewa na taarifa yote ya kamati isikubaliwe na bunge hili tukufu, ili bunge liachane na haya ambayo kimsingi badala ya kulinda heshima ya bunge yanazidi kuendelea kudhalilisha heshima ya bunge. Bunge lijielekeze kwenye kazi yake. Tuko kwenye bunge la bajeti, Mheshimiwa Spika. Hakuna shaka Mheshimiwa Spika.
Sasa unaongea na mimi unajua. Sasa ukipandisha sana unakuwa unanifokea. Ongea taratibu.
Hakuna shaka Mheshimiwa Spika. Naongea taratibu na kukuomba Mheshimiwa Spika kwamba kanuni ya 5 ambayo umeapa kuilinda ya kanuni za bunge inakutaka wewe Mheshimiwa Spika unapoliongoza bunge uhakikishe bunge linazingatia katiba, linazingatia sheria, linazingatia kanuni. Na kanuni ya 553 inakutaka wewe Mheshimiwa Spika pale ambapo ukiona mbunge amekiuka utaratibu umtake huyo mbunge anayekiuka utaratibu ajirekebishe. Na kanuni ya 6 ya 8 Mheshimiwa Spika a inakutaka Mheshimiwa Spika uendeshe bunge hili bila chuki, bila upendeleo. Sasa nini kilitokea? Nini kilitokea? Na ndio maana nasema ili mapendekezo yote ya kamati yanapaswa kutupiliwa mbali na bunge. Kwa mujibu wa Hansard, kumbukumbu ya bunge, kwa sababu ya muda sitarejea pale ambapo Mheshimiwa Lema alinukuu taarifa ya kamati juu ya maneno ambayo Mheshimiwa Mdee aliyasema kuunga mkono kauli ya CAG. Kwa sababu ya muda sita ya nukuu, ila nitanukuu kauli aliyosema Mheshimiwa Lema. Baada ya kunukuu maelezo yote hayo, Mheshimiwa Lema akasema, mimi ni mbunge wa vipindi viwili, nathibitisha bunge hili ni dhaifu. Mara baada ya Mheshimiwa Lema kunukuu maneno hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, kinyume na kanuni ya 5(1) ya bunge, kinyume na kanuni ya 5(2) ya bunge, kinyume na kanuni ya 8A ya bunge, akasimama akasema, Mheshimiwa Lema, kwa maneno hayo uliyoyasema, na wewe unapelekwa kwenye kamati ya maadili na ukae na hakuna mchango, kwa sababu tunajadili adhabu kuhusu maneno hayo hayo, na wewe unasema unayathibitisha. Haya maneno muhimu sana, unayathibitisha, na wewe utaelekea kwenye kamati ili ukathibitishe, nasisitiza ukathibitishe vizuri kule. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika alisema ukathibitishe kule, kwa kanuni zetu za bunge, Mheshimiwa Naibu Spika alipokuwa hapa mezani alipaswa kuongozwa na kanuni ya 63 ya kanuni za bunge. Kanuni ya 63 ya kanuni za bunge inasema, maanake hili jambo mlitofautishe kati ya kauli inayotolewa nje ya bunge na kauli inayotolewa ndani ya bunge. Kauli zinazotolewa ndani ya bunge zina kinga ya kibunge ya ibara ya 100 ya katiba, zina kinga ya kibunge ya kanuni za bunge, zina kinga ya kibunge ya sheria, kinga haki na madaraka ya bunge. Na tukikubali leo bunge likapitisha azimio la kumwadhibu mbunge kwa kauli aliyosema bungeni kwa kumpeleka kamati ya maadili bila utaratibu wa kanuni, mkipitisha utaratibu huu, maana yake mmetengeneza mazingira ya bunge hili la bajeti linaloanza leo kwa hotuba ya waziri mkuu, wabunge kuminywa mamlaka na haki yao ya kikatiba ya kuishauri na kuisimamia serikali, ambalo ndio lingelinda heshima ya bunge. Sasa utaratibu ambao ulipaswa kufuata ni upi? Ibara ya 61 63(1)a inaweka makatazo kwa mbunge. Baada ya hapo inaeleza nini ambacho mbunge mwingine angefanya, lakini sio mbunge mwingine angefanya tu kusema kwamba hicho ulichosema sio sahihi au ni uongo. Ibara ya 63(5) inasema bila kuathiri masharti ya fasili zilizotangulia za kanuni hii, spika Au mbunge mwingine yoyote baada ya kutoa maelezo mafupi ya ushahidi unaotilia mashaka ya dhahiri kuhusu ukweli wa kauli au usemi au maelezo juu ya jambo au suala ambalo mbunge amelisema bungeni, anaweza kumdai mbunge huyo atoe uthibitisho wa ukweli au kauli au usemi au maelezo yake, na kama atashindwa kufanya hivyo afute kauli au usemi wake.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Naibu Spika hakuyafanya hayo, badala yake
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa.
Na waombeni leo wala kusiwe na taarifa, tuwaache waseme, watumie dakika zao 10, na wao nao wengine nao watasema, watatumia dakika zao 10. Leo sitaki fujo, anayeleta fujo leo hamna cha taarifa wala nini. Endelea bwana, dakika zako 10.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kama utaratibu huo ungefuatwa, manake ama Mheshimiwa Lema angetakiwa afute kauli au angetakiwa athibitishe hapa bungeni, na kama angeshindwa kuthibitisha, utaratibu wa adhabu ambao ungefuatwa uko kwenye kanuni ya 63(9), ambapo adhabu pekee zilizotajwa kama ni kosa la kwanza vikao visivyozidi 10, kama ni kosa la pili vikao visivyozidi 25 na kadhalika. Adhabu zimetajwa hapa. Utaratibu wa adhabu ungekuwa tofauti na ilivyopendekezwa za kamati, asingesimamishwa mikutano mapendekezo ya mikutano mitatu mnayotoa ambayo ni kinyume kabisa na utaratibu, isingekuwa namna hii na utaratibu usingekuwa hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sasa nasimama kusisitiza hili na nayasema haya na naomba taarifa ya kamati isikubaliwe, kwa sababu kama taarifa ya kamati ikikubaliwa, Mheshimiwa Lema alikata rufaa baada ya uamuzi wa naibu spika kabla kamati ya kinga haki na madaraka ya bunge haijakaa. Alitumia haki ya kikanuni, kanuni ya 5(4), akapeleka taarifa ya rufaa kwa katibu kama kanuni inavyosema, akaeleza. Nimesema hoja moja tu ya kasoro za jambo zima, kama nitakuwa na muda nitakwenda kwenye zingine, kama nitakuwa na muda. Alikuwa na hoja tatu, akakata rufaa kabla, akaenda mbele ya kamati ya kinga haki na madaraka ya bunge, akaiambia kamati, nimekata rufaa ipo kwa katibu, nakala ya rufaa hii hapa. Kamati ikasema hatujapokea sisi rufaa, hatuko tayari kuipokea kutoka kwako, sisi tunaendelea mbele. Kamati kimsingi ilikuwa imesha shape uamuzi, na Mheshimiwa Spika, kwa misingi ya haki, kwa kauli zako za jana tayari ulishatoa hukumu kabla ya kamati kufanya kazi. Huu mchakato mzima ukiendelea ni mchakato ambao ni batili. Kwa Mheshimiwa Spika, na kama uamuzi ukishafanywa na bunge, hakuna mahali popote pengine pa kukata rufaa isipokuwa mahakamani, na mahakama inaminywa kwa sheria ya kinga haki na bunge kushughulikia mambo ambayo yameamuliwa na bunge. Sasa kama tukipitisha huu uamuzi leo, maana yake tuna preempt kamati ya kanuni. Tuahirishe hii taarifa isijadiliwe kabisa, kamati ya kanuni ikakae kwanza kabla ya uamuzi wa bunge ili taratibu za kanuni zifuatwe.
Vipindi vitatu.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nijielekeze kwenye eneo lingine haraka haraka. Amehukumiwa kwa kosa la kudharau bunge wakati sio kosa lake. Lakini kwa kosa hilo ibara ya 33 kifungu cha 33(1) cha sheria ya kinga haki na madaraka ya bunge kinasema, where any member commits any contempt of the assembly, whether specified in section 26 or otherwise, the assembly may by resolution either direct the speaker to reprimand. Ungeweza wewe mwenyewe speaker tu kuamua kumuonya, unaweza kuwa na adhabu ya onyo, lakini endelea mbele. Kwa kama speaker ukiamua kuondoa misingi yoyote ya mazingira ya kuonea au nini, unaweza kumpa onyo tu. Sentence inaendelea.
Time, time, time.
Suspend him, kama ukiamua suspension. Suspend him from service of the assembly for such period as it may determine. Lakini sheria inaenda mbele inasema provided, sikilizeni, sikilizeni, sheria inaenda inasema hivi, provided such period shall not extend beyond last day of the session next following that which the resolution was passed or of the session in which the resolution is passed, as the assembly may so consider. Sheria imeweka ukomo wa kiwango cha adhabu kinachoweza kutolewa. Nyinyi taarifa yenu ya kamati imekiuka sheria, imekiuka katiba, imekiuka mambo yote ya msingi, isikubalike.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, asante sana.
Lakini kwa sababu mko wengi na mmeshaamua, Kama mnataka kuamua, nyinyi muamue kwenye mahakama ambayo nyinyi wenyewe ndio walalamikaji, nyinyi wenyewe ndio watoa hukumu na kila kitu, Mheshimiwa Spika, na hatimaye mtaendelea kudhalilisha bunge kwa haya mnayofanya.